Waendesha pikipiki hamna leseni. Ni kweli wengi wa waendesha pikipiki na waendesha bajaji hatuna leseni za kuendeshea vyombo vya moto. Kwa mfano hapa tukisema tufanye checking wenye leseni tunaweza tukapata watu 10 tu, wengi hatuna leseni. Sasa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, kuendesha chombo cha moto bila ya leseni ni kosa. Naenda spidi kidogo. Kuendesha chombo cha moto bila ya leseni ni kosa. Kama huna leseni, anza mchakato wa kuanza leseni haraka. Tuna vyuo kwenye mkoa wetu wa Kigoma, chuo cha VETA, kuna chuo cha Mtewere. Nendeni mkasome kozi fupi fupi, mpate ujuzi, muweze kujua sheria za usalama barabarani, mpate vyeti na hatimaye muweze kupata leseni halali za kuendeshea vyombo vya moto. Lakini pia waendesha pikipiki na waendesha bajaji kwa ujumla, mna tabia ya kubeba abiria zaidi ya mmoja mnapokuwa barabarani. Pikipiki imetengenezwa kwa ajili ya watu wawili, dereva na abiria wake. Lakini nyinyi utakuta pikipiki moja inabeba watu zaidi ya wanne, na hiyo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajali. Ajali nyingi tunazozishuhudia ni pikipiki kubeba watu zaidi ya mmoja, tunaita mishkaki. Kwa hiyo niwakumbushe kupitia nyinyi, najua ni viongozi wa vijiwe vya bodaboda na bajaji, mwende mkawaase na wenzenu waache kubeba abiria zaidi ya mmoja wanapokuwa wanaendesha pikipiki ama bajaji. Lakini waendesha pikipiki wengi hatuna tabia ya kuvaa helmet. Sheria za usalama barabarani zinasema unapoendesha pikipiki uvae kofia ngumu, wewe dereva pamoja na abiria wako uliyembeba. Lakini tunashuhudia huko mtaani waendesha pikipiki wengi hawataki kuvaa kofia ngumu, na hakuna sababu ya msingi. Nilijaribu kufanya utafiti kwa nini watu hawavai kofia ngumu. Wanasema kofia inavaliwa na watu wengi, kwa hiyo kuna hatari ya kuambukizana magonjwa. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Tuhimizane kuvaa kofia ngumu, dereva pamoja na abiria uliombeba. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini pia waendesha pikipiki haturuhusiwi kubeba watoto wadogo kwenye pikipiki hizo. Mtoto wa umri chini ya miaka 9 huruhusiwi kumbeba. Ni hatari, ni hatari, sheria inakataza. Lakini waendesha pikipiki, changamoto kubwa pia tunayokutana nayo huko barabarani kwenu ni kuendesha pikipiki kwa mwendo kasi. Utakuta mtu amebeba abiria anaenda sehemu karibu tu, lakini anaendesha kwa mwendo mkali bila ya kujali au kuchukua tahadhari ya watumiaji wengine wa barabara. Matokeo yake ni chanzo cha ajali. Kwa hiyo mnapoendesha pikipiki zenu, hakikisheni hamwendi mwendo kasi. Hiyo inaleta shida sana huko barabarani kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia waendesha pikipiki huwa hatuheshimu taa za usalama barabarani. Kule barabarani kuna taa za kuongozea vyombo vya moto. Ikiwaka taa nyekundu, manake wewe mwendesha pikipiki au mwendesha bajaji au mwendesha gari unatakiwa usubiri. Usubiri, ikiwaka taa ile ya kijani ndio unaanza kuendesha chombo chako. Lakini wengi miongoni mwenu hamuheshimu hizo alama za barabarani. Utakuta taa nyekundu imewashwa, lakini mwendesha pikipiki au mwendesha bajaji anapita tu. Ile taa inapowaka, maanake kuna mtu mwingine ameruhusiwa kupita. Kwa hiyo wewe unapokwenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa kukutana na chombo kingine, matokeo yake ajali inatokea. Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi kwenye vijiwe vyenu, muambizane, muheshimu taa za barabarani. Ikiwaka.